Kwamba upo Mungu wa uwezo, na ijulikane kwamba upo Mungu wa uwezo, na ijulikane kwamba upo Mungu wa uwezo, na ijulikane kwamba upo Mungu, na ijulikane
Ijulikane kwamba
kwamba upo
Mungu wa uwezo, na ijulikane kwamba upo Mungu
Oh, kwamba upo, na ijulikane
na ijulikane kwamba upo Mungu wa uwezo, na ijulikane kwamba upo
kwamba upo na ijulikane
Na ijulikane kwamba upo
kwamba upo
Mungu wa uwezo, na ijulikane kwamba upo Mungu wa uwezo,
kwamba upo, na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba upo Mungu wa Danieli, na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba upo Mungu, na ijulikane
Na ijulikane kwamba upo
kwamba upo Mungu wa uwezo,
Na ijulikane kwamba upo Mungu
kwamba upo, na ijulikane
Na ijulikane kwamba upo
kwamba upo
Mungu wa uwezo, na ijulikane kwamba upo Mungu
kwamba upo, na ijulikane
Na ijulikane kwamba upo
kwamba upo
Mungu wa uwezo, na ijulikane kwamba upo
kwamba upo,
Mungu
na ijulikane
Na ijulikane kwamba upo Mungu wa uwezo, na ijulikane kwamba upo Mungu
kwamba upo na ijulikane
Na ijulikane kwamba
na ijulikane
Mungu wa uwezo, na ijulikane kwamba upo Mungu
kwamba upo, ijulikane
Na ijulikane kwamba upo Mungu
kwamba upo, na ijulikane kwamba uko mahali hapa Bwana,
Na ijulikane kwamba upo Mungu
kwamba upo mahali hapa, ijulikane
Na ijulikane kwamba upo
kwamba upo
Mungu wa uwezo, na ijulikane kwamba upo Mungu
Oh, kwamba upo, na ijulikane
Na ijulikane kwamba
Rarabasharamayanterebosakayata
Mungu wa uwezo, na ijulikane kwamba upo Mungu
kwamba upo, na ijulikane Erakadakozakamayanderebosharamanterebozikayatarema Yesu anabarianterebozakayatarema
Na ijulikane kwamba uwezo, na ijulikane kwamba upo Mungu
kwamba upo, na ijulikane
Na ijulikane kwamba
Rakasheketelekosakamanta Ya kwamba uko katikati yetu Bwana.
wa uwezo, na ijulikane kwamba upo.
Shalabarikarakayatalaboshakatalabosakayatalima. Yeah. Baba na ijulikane shalayazeneketaya kwamba upo
Na ijulikane kwamba upo. Mungu wa uwezo, na ijulikane kwamba
rakasheketelekosakamanderibosatarima.
Mungu,
Na ijulikane shalalezenema kwamba upo
na ijulikane kwamba Mungu wa uwezo, na ijulikane kwamba
na rakashele matarabozeketerika yataraboza na ijulikane rekeshetele sonda kataya na ijulikane kwamba wewe ni Mungu uishiye milele.
na ijulikane
Radashele kozana katela zona kwamba upo Baba, na ijulikane rakashele manderebozika yandereboshana yeshana yandereboshana
na ijulikane kwamba na ijulikane kwamba Mungu wa uwezo, na ijulikane kwamba
na ijulikane Baba, na ijulikane
Mungu na ijulikane kwamba
unayejibu maombi
Mungu wa uwezo, na ijulikane kwamba
wa uwezo, kwamba upo,
Mungu
na ijulikane
na ijulikane kwamba
Mungu mtenda miujiza
Mungu wa uwezo, na ijulikane kwamba
uwezo, kwamba upo,
Mungu
na ijulikane ya kwamba unarejesha
na ijulikane Mungu wa uwezo, na ijulikane kwamba
uwezo, kwamba upo Baba, na ijulikane unayetawala kwa haki,
Mungu wa uwezo, na ijulikane kwamba Mungu wa uwezo, na ijulikane kwamba
na ijulikane kwamba upo Baba, na ijulikane
Mungu na ijulikane kwamba
yereke yandereshelemanderibuza Mungu wa uwezo,
Mungu wa uwezo, na ijulikane kwamba
na ijulikane mahali hapa, na ijulikane
Mungu na ijulikane kwamba
eshekene koza yanderebosha yeranama yanderebosha labariketerebo yekatalamozaka yantaraboshanama
Mungu wa uwezo, na ijulikane kwamba Mungu wa uwezo, na ijulikane kwamba
na ijulikane ya kwamba wewe unaponya
Mungu wa uwezo, na ijulikane kwamba
rashanama yantelamayante yezakayatalaboshana yandereboshana Baba, na ijulikane
na ijulikane kwamba
kwamba upo
Mungu wa uwezo, na ijulikane kwamba
kwamba upo Baba, na ijulikane
Mungu na ijulikane kwamba
kwamba upo.
Mungu wa uwezo, na ijulikane kwamba upo Mungu wa uwezo.
Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Itajulikana ya kwamba kuna Mungu wa God's Glory Believers Community Church. Hallelujah. Itaonekana kwa wazi ya kwamba kuna Mungu mahali hapa, ya kwamba kuna Mungu anayetenda mahali hapa, ya kwamba Mungu ako pamoja na sisi. Hallelujah. Kile alichotenda wakati ule, alichotenda wakati wa Eliya, alichotenda wakati wa Daniel, alichotenda wakati wa Yakobo, atatenda na hata siku ya leo, maana yeye habadiliki. Haleluya. Na yeye ni mwaminifu. Tunaweza keti. Sama aliketi kitambo.
Haleluya. So, ama ulitangulia katika roho, ulijua tutasema tuketi, si? Wewe ni first responder kweli. Lakini katika huu muktadha kweli. So, kwa mkesha nilisikia ukisema wewe bado ni mdogo sana mtoto. Lakini sasa kama mtoto hawezi kusimama. By then niliambia Sama waone watumishi wa Mungu wamuombee. Haleluya. Aekelewe mikono. Sababu alisema yeye bado ni mtoto mdogo sana. Kamuuliza kuna miaka ngapi, nilishtuka. Ako na matumaini ya kwamba hatujasema ukisema miaka yako unaenda saa hii. Hautaenda. Lakini kama kuna 33 years na unasema mtoto sawa, hiyo inashtisha. Unafaa uone hii meza hii. Hii meza hapa mbele uwekelewe mikono.
Sasa yeye ni kiumbe kipya, ako sawa.
Eh?
Kiumbe kipya ako sawa.
Nini kwa sawa?
Yeye ni kiumbe kipya.
Yaani kiumbe kipya. Ya kale yamepita mpaka miaka imepita. Oh, okay. Sawa sawa tu. Mchungaji alisema sisi tunamalizia sawa sawa tu.
Pastor Ng'ang'a alisema yeye sasa hivi ako na 50 years. Hizo zingine zenye mnasema ati 70, sijui 70 something, yeye hajui hiyo.
So unatembea katika huo hicho kiatu.
Hata alisema wakati huo alikuwa amepata kama hajaokoka na alikuwa gerezani.
Okay, ni sawa tu.
Yeah?
Sasa anajifundisha kwa nani? Sasa pia alikuwa gerezani. Sawa. Unajifundisha kwa nani? Anasema siku zote jifundishe kujifundisha, eh? Jifundishe kujifundisha kutoka kwa nini? Iko sawa? Kutoka kwa mtumishi wako. Haleluya. Jifundishe. Hayo mengine hata ukisikia jifundishe. Wow, so ni asubuhi njema, nashukuru Bwana mara tena ni kwa ajili ya fursa na nafasi ambayo amenikirimia siku ya leo. Ni kwa ajili ya kusimama na kuhudumia kanisa lake. Ni fursa ambayo sichukulii hivi hivi, maana najua kwamba sijastahili, lakini ni yeye amenistahilisha. Haleluya, amen. Pia nashukuru mchungaji baba yetu ni kwa ajili ya nafasi ya kunipatia kusimama mbele ya kanisa na kulijenga kanisa la Bwana. Asante sana kwa nafasi hiyo, na wacha Bwana akazidi kukubariki na kukuinua zaidi. Amen. So tutaendelea na somo letu, Principles of Bible Interpretation. Principles of Bible Interpretation. Ni tarehe 5. Siku zinaenda mbio kweli. Na pia nashukuru Mungu kabisa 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 kwa ajili ya kuna wakati tulisema kwamba napenda namna ambavyo Mungu anafanya kazi yake. Haleluya. Maana siku zote Mungu ni mwaminifu na ni Mungu ambaye anataka tumwelewe vizuri kabisa. Sivyo Sister Margaret? Sio Mungu anayejificha jificha kwetu. Mungu ambaye anataka tumjue na tumfahamu vyema kabisa ili tukaweze kumwabudu katika njia inayofaa. Pia kuna wakati nilisema kwamba napenda namna ambavyo Mungu anafanya kazi yake. Last time nilipokuwa ninafundisha nilikuwa na unaona ile unafundisha lakini uko na wasiwasi kidogo. Hujui kama inaeleweka ama haieleweki. Lakini nashukuru Mungu somo la last Ya mtumishi wa Matthew. Alieleza na Kiswahili sanifu. Haleluya. Wale nafaa niwaone nyuma ya tent. Pastor Matthew na baba yetu hapa. Baadaye napenda tu namna ambavyo, si vibaya kusema, sivyo? Napenda namna ambavyo wanafundisha. I'm very sure kama ni mchungaji ndiye alikuwa anafundisha hili somo ama Pastor Matthew, sasa tungekuwa na notes pages kama 20 hivi. Sivyo? Maana anaiweka kwa lugha sanifu. Nasikia hata mimi nimeanza kuibaiba nafasi ambayo amenikirimia, na hata ukiniuliza nafasi ambayo amenikirimia, najua tu kwamba msafi ambaye amenijalia, lakini sijui zaidi ya hapo. Haleluya. Nitaenda kuangalia kwa kamusi. Unaiba neno moja moja alafu unang'ara nayo, sivyo? Napenda huduma ambayo Bwana ameweka ndani yenu. Na wacha Mungu akawazidishie neema. Yeah. Ili mtu impact na sisi. Yeah, so nashukuru kabisa maana tulikuwa tunaangalia principle ya kwanza ambayo ilikuwa Bible language. Tulikuwa hapo na tulikuwa tunaelekea kumalizia, na nashukuru Mungu maana alieleza kwa ufasaha zaidi. Na tuliambiwa kwamba Injili ni kile kile ambacho umesikia leo ndio utasikia kesho, au utasikia kesho kutwa na siku zote. Hakuna kitu kipya. So usichoke kusikia the same same thing. Maana mchungaji akisimama ataguzia the same same thing. Mtumishi mwingine akisimama utasikia the same same thing. Na kuna mahali Paulo anasema kwamba, sijui na Kiswahili nitasema aje, Philippians 3:1 anasema kwamba finally my brethren, rejoice in the Lord. To write the same things to you, to me indeed is not grievous, but for you it is safe. Sasa mara soma tu kwa Kiswahili kwa hata si soma tu kwa Kiswahili. Anasema the same, kuandika the same things. Anaambia wa Filipi ya kwamba it is safe. So hata sisi tujue kwamba tukisikia tena na tena the same same thing with us, it is safe. And to us it is safe. Hallelujah. Amen. So kwa hivyo nakusia kwamba usichoke kusikia useme ya kwamba kwani hawa watu wananga kitu kingine ya kuhubiri. Kila kitu, kila siku kikuja, okolewa milele, tunao uzima wa Mungu wa milele, the same same thing. Yeah, so Sister Margaret, tunaweza soma yako ya Kiswahili?
Wafilipi 3 mstari wa kwanza anasema, hatimaye ndugu zangu, furahini katika Bwana. Kuandikieni mambo yale yale hakuniudhi mimi, bali kutawafaa ninyi.
Amen. Si umesoma Biblia yako ukaelewa, sivyo? Yeah, so tunaendelea. Hiyo ni no go zone. Yeah, so tulikuwa tunaangalia maneno kadhaa ambayo yalitumika na tukawa tunaeleza ya kwamba jinsi ambavyo hawa watu ambao waliandikiwa, namna ambavyo walielewa haya maneno na jinsi ambavyo tunaelewa haya maneno siku ya leo kwa lugha yetu ya kisasa, ya kwamba kuna utofauti mkubwa sana. Kwa hivyo inakubidi wewe ambaye unataka kuelewa maandiko ya kale ukaweze kurudi katika lugha ambayo walitumia wakati ule ambao tuliona kwamba ni lugha ya Kiebrania, ili ukaweze kuelewa kile ambacho walikielewa. Na tulisema kwamba tunaposoma tunakaa katika nafasi yao, nafasi ya audience wa wakati ule, Ili tukaweze kuelewa kile ambacho walikielewa, tusielewe kile ambacho tunataka kukielewa sisi, bali tukaweze kuelewa kile ambacho wao wenyewe walielewa. Alafu tunasafiri katika ulimwengu wetu wa leo. Tuseme kwamba a Bible teacher wakati ambapo anafundisha anafaa safiri katika lugha ambayo ilitumika wakati ule, alafu anasafiri katika ulimwengu wa sasa akaweze kuleta uwepesi wa kuelewa kwa watu wa sasa, kwa hadhira wa wakati huu. Haleluya.
Amen.
Na tukapeana mifano kadhaa, mfano rib, mfano mwingine tulipeana ile neno visits kwa nini yetu ya somo ambalo tumelipost, tulikuwa tunaendelea nayo. Nikakwambia kama ulisahau urudi kwa YouTube. Mchungaji anasema tuombee wale ambao hawana simu yako kwa Ruza. Wao pia waanze kwa Ruza. Ndugu sana, unatia bidii. Si mchungaji alisema uanze kusave kidogo kidogo.
Sana.
Sivyo? Anze kufanya kitu kidogo kidogo na umuone atakusaidia. Bedhe haya mambo ni ya muhimu sana. So tulikuwa tunaendelea na tukaona tulisoma John 8:58 na 59, sivyo? I think tulisoma John 8:58. Si tulisoma hiyo? Ya mahali ambapo nani Yesu anasema kwamba Jesus said unto them, verily, verily I say unto you, before Abraham was, I am. And then they took up stones to cast at him. But Jesus hid himself and went out of the temple, going through the midst of them, and so passed by. Na tukaona kwamba hawa watu walielewa kile ambacho wakati, cause kwa kizungu ya saa hii huwezi sema kwamba before Abraham was I am. Hiyo sio kizungu, si ndio? Maana alifaa aseme before Abraham was I was. Hiyo wangeelewa, lakini kwa nini walichukua mawe? Maana walielewa kile ambacho walifanya nini? Walielewa kile ambacho walisema. Akasema wewe unajifanya kwamba wewe ni Mungu. Maana walireflect, walikuwa wanajua, maana walikuwa wamesoma maandishi, walikuwa na Biblia. Walikuwa wamejua kwamba kuna mahali huyu jamaa anaelekea kwamba yeye ni Mungu. So I think tuliona hiyo. Na pia kuna maneno mengi sana katika maandiko unapata ya kwamba maana ya leo na maana ya wakati ule ni tofauti sana. Kwa hivyo inatugharimu kuchukua nafasi yetu na kufanya Bible study. Na wakati ambapo unafanya Bible study unafaa, tumefundishwa vizuri namna ya kufanya Bible study, ya kwamba hausomi tu ni kwa ajili ya kusoma, bali unafanya tuliambiwa unatafakari, si ndio? Hautafakari kwa kufunga macho na kunini, unatafakari kwa kurudi pale, unachukua Biblia yako ya study na unapiga study vizuri, ukitafuta the original words na maana yao, na unaelewa katika muktadha wake. Maana maneno mengi yamekuwa misplaced na walimu wengi wanaofundisha siku ya leo, na imeleta maana tofauti kabisa, na imeleta mkanganyiko mkubwa kabisa makanisani. Ndio maana unapata ya kwamba katika mikutano mingi watu hawa sijui nikisema wajielewi itakuwa Kiswahili sawa, hawaelewi na pia hawajielewi. Maana ukifundishwa vizuri itafika wakati haujielewi, sivyo? Wakati ambapo umeokoka na mtu anakuambia kwamba wokovu ni mwisho, si hapo kuna kuchanganyikiwa? So hapo ujielewi. Nikisema ujielewi ni sawa. Yeah. So tumeona kwamba maneno ni muhimu sana. Ama words, ndio ninasema maneno ambayo yametumika ni ya muhimu sana na yanafaa kuzingatiwa kwa umakini sana. Kuna mfano hii nini ya, na hapo ndio tulianzia Maneno kama son of God, child of God, unapata kwamba ukileta kwa lugha yetu ya leo, ndio maana watu wako na hii kujumlisha ya kwamba sisi sote ni watoto wa Mungu, sisi wote ni wana wa Mungu. Kweli kabisa sisi wote ni wana wa Mungu. Yeah? Sio sote. Lazima kuwe na distinction na lazima kuwe na kitu ambacho kinatuleta pamoja, sivyo? Yeah, so mfano siku ya leo utapata kwamba mtu anaweza toka hapa aende kwenye msikiti. Na sijui kama watu wa msikiti pia wanakujanga huku kwa nini? Wanakujanga huku? Waislamu kwa kanisa
Kwa kanisa. Labda wakifanya nini mjadala.
wakifanya mjadala. Ana yetu ya Wakristo naonanga Wakristo wamevaa makanzu wameenda kwa msikiti hii. Ama tunatembeanga kwa upendo.
Anajifanya neutral.
Kabisa kabisa. Mimi sijawahi ona nini unless kama ni mjadala, but yaani wana tu. Lakini sasa kama leo venye Wakristo naonanga wamevaa makanzu wameenda kwa Waislamu na wameketi vizuri, wana hata wao wanainama na kunini.
Labda kuna makanisa zenye wako walikuwa wanaenda kama kanisa ya TB Joshua, hata kwa kanisa ya nani,
Aha. Aha. Wanaenda kushiriki.
Pastor Ezekiel.
Kushiriki.
Unless kama kuna ishu imewapeleka huko.
Unaona hiyo ni issue. Lakini hii ya kwenda kukuja tu kuabudu ya kwamba leo tumekuja kuabudu Mungu.
Kama mfano unasema ni kama huyu waziri wa health anaitwa nani?
Mm. Oho. Aden Duale.
Yeah, si rahisi muone kwa kanisa ati ameenda Catholic, AIC.
Yeah. Yeah. Na kienda labda wameenda mchango, si ndio?
Yeah.
Na inakuanga wamefika pale, wanafikanga kama hiyo shughuli yenye ilikuwa imewaleta. Ibada imeisha, hiyo shughuli ndio imewaleta. Unaona wamepeana pesa, wakimaliza kama watapewa nafasi waongee.
Na ndio wale wanaingianga kweli, sijaona unless sijui.
Nimesema tu unless kama wameenda. Yaani sijawahi ona.
Hata kama na unless yenyewe sijaiona wakichanga kwa makanisa.
Mm. Mm.
Duale haendangi.
Islam, si ndio?
Duale hajawahi hata kutembea na president, hajawahi tembea na president.
Hata kutumwa. Yaani nilikuwa nasema unless maybe kama ni kutumwa kitu kama hiyo.
Hajawahi enda. Hajawahi enda.
Hajawahi enda.
Duale, Aisha Juma hawajawahi enda.
Kwa nini?
Eh.
Umejiuliza kwa nini?
Hata Joho hajawahi enda, hata wakati alikuwa anatembea na Rao hajawahi enda.
So aha. Okay. So yote 9:10 najaribu kusema nini? Ya kwamba mambo ya kusema kwamba sisi wote ni watoto wa Mungu, hiyo ni X. Maana kuna kitu ambacho unafanya nini? Ukisoma 1 Peter 1:23.
Waraka wa kwanza wa Petro 1:23.
1 Peter 1:23.
Inasema kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele.
Mm. Mm. Mm-hmm. Tumeona namna ambavyo tunazaliwa ili tufanye nini? Wale ambao wamezaliwa mara ya pili, being born again not of corruptible seed but of incorruptible by the word of God. Tunazaliwa mara ya pili kupitia kwa neno la Mungu, sivyo? So mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili, tunakuwaje sisi sote ni wana wa Mungu? Cause neno ni nini ambacho wameamini na nini ambacho sisi tumeamini ambayo inatuleta pamoja. Ukisoma hebu some John 1:12.
Yohana 1 mstari wa 12 anasema bali wote waliompokea Aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
John 1:12 inasema, but as many as received him, to them gave he power to become the sons of God, even to them that believe on his name. Believe on whose name? Hao watu wameamini jina la nani? Hallelujah. So kama if you don't believe in Christ, so how inakuwaje tena inapokuja kwa sons, sisi sote ni we are sons of God and we are children of God. Haiwezekani, sivyo? So lazima kuwe na distinction, na pia kila kitu tuweke katika muktadha wake. Tunawaombea, si ya kwamba tunawatenga, tunawaombea. Na pia the will of God ni ya kwamba utukufu wake ujae duniani kote. So tunaombea na tunawahubiria, lakini lazima kuwe na distinction. So najaribu kusema nini? Ya kwamba kila neno liwekwe mahali ambapo panafanya nini? Panafaa. Kila neno liwekwe mahali ambapo panafaa. So
Hao wetu wanaendanga wanavaa mpaka
na ukiona wanainama, sijui wanainama huwa wanaelewa. Maana unajua nini? Unajua kwa msikiti wanatumia lugha moja duniani mzima. Baadhi hapo nayo walituibia mtihani, yani sio kuiba mtihani. Walipata leakage. Sijui niseme ni eh? Ndio maana utapata ya kwamba kile ambacho kinafanyika Nairobi, yani it's the same thing. Kile ambacho wanafundisha ni kitu kimoja.
saa na Catholic.
Eh?
Saa tuna Catholic.
Na Catholic ya Anglican pia, maana kuna kuanga na ratiba kile ambacho kinafanyika hapa, lakini sisi hatusaidie watu wa Pentekote. Haleluya. Kila mtu asikuwe na ufunuo wake. Hii mambo ya kusema kwamba neno la Mungu ni mpya kila siku na mpya kila dakika. So hata venye nimesimama hivi tena baada ya 1 hour inaweza kuwa mpya, so nikuwe na ufunuo nyingine. So nilikuwa nauliza wakati ambapo huwa na maana wanatumia lugha, hawatumii Kiswahili. Inakuwa lugha gani?
Kiarabu.
Kiarabu. So hao wetu unajua Waislamu wanapaa wako pale, hata mtoto mdogo anaelewa Kiarabu. So hao wetu wakati ambapo wanaendanga na wanasimama hiyo lugha ya Kiarabu na wanainama, huwa wanaelewa.
Si lazima hata wewe kama unaenda sasa lazima upeleke ushuhuda.
Naongelea hao wa kutembea, yani mfano wanasiasa wanatembeanga. Wameenda kwa hizo nini huwa waelewi, sivyo? So wewe ni kuinama tu unaenda na umati. Okay. Au unajiunga katika hiyo imani yao. Unatembea katika imani. Hebu nisomee Ephesians 4 from verse 4.
Waefeso 4 mstari wa 4 anasema mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
Mwili mmoja na roho mmoja, Na Na tunajua namna ambavyo tuliitwa, sivyo?
Tumaini moja la wito wenu. Mstari wa 5, Bwana mmoja, imani moja,
Bwana mmoja, one Lord, one faith, one baptism.
ubatizo mmoja.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
So wakati ambapo mtu atakukanganya, wanasemanga sisi sote tunamwabudu Mungu mmoja, ambayo sikubaliani nacho in the first place. Juu kama ni Mungu mmoja, mbona mwingine akajiwekea kisanamu chake pale? Bado ni Mungu mmoja.
Okay, wanasema kwa ujumla kwamba sisi sote tunaabudu Mungu mmoja, ni namna tu tofauti ambavyo tunamwabudu ndio tofauti. Kwangu saija bado. One faith, one baptism. So tuko kwa imani moja kweli? Tumebatizwa the same. Tumebatizwa the same. Sisi tumebatizwa na Roho. Na wao wamebatizwa na
Na tena acha tuseme hata kama wacha tuchukulie mfano, wanamuhitaji Mungu,
Allah. Mfano.
wanamuita Mungu wa Allah. So wacha tuchukulie mfano kwa sababu Mungu anaitwa kila watu, kila kabila linaita Mungu na tofauti jina, lakini wacha tuseme wanamjua, yani wanaelekea kwa yule Mungu mmoja.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa hiyo ibada nani anachukua? Kwa sababu Mungu mmoja anaabudiwa katika Kristo Yesu na huyu wao anaabudiwa katika Muhammad.
Yes.
Sasa ni nani anachukua ibada?
Exactly.
Tunaweza kataa Mungu ni yule mmoja.
By the way, unajua ukikutana na Muislamu akitaka kukukanganya, kwanza nakuletanga karibu. Unajua sisi sote tunaabudu Mungu mmoja. So unasema okay. Unajua ukishaambiwa Mungu ni mmoja, unasema okay, nieleze. Halafu anakuleta karibu zaidi na kuambia unaona hata huyo Yesu, tunampenda Yesu sana. Na tunakwamba hatujamkataa. Ni venye tu sasa hapo ndio ataanza kudifa. Ni venye tu eh? Sasa hapo kwa venye. Tumsifu Yesu Kristo. Baadaye tulisema kwamba inapokuja kwa neno la Mungu, unafaa uwe well grounded. Kama sio hivyo, my friend, utaenda kufanya uinjilisti utavunwa. Kuna wakati mchungaji alituibia siri. Alisema mtu akikuja akianza kukuhubiria, eh? Ukienda kuhubiri, wewe ndio ulikuwa umeenda kuhubiri. Sio mtu aanze kukuhubiria wewe. Sivyo? Si alitueleza vizuri, alitufundisha vizuri. Si wewe ndio umepeleka habari njema. So ni wewe unipe masikio, nifanye nini?
Yeah, kama hutaki niende.
Exactly. Nakumbuka hao wale wenye hizi mandoo za kudistill maji. Si unawajua?
Yeah.
Ya hao watu ni kanisa fulani. So wanatumia kama njia ya kwanza wakikuja siku ya kwanza hutajua kwamba ni kanisa. Wanakuja wanakuletea ndoo, wameona tumeona kuna changamoto katika maeneo kama haya, kuna ingine Mathare, Kibra, vitu kama hizo. So unajua hizo wana target ghetto. So watakupatia ndoo waende. So mimi siku ya kwanza walileta ndoo, sikuwa kama bado tunaishi kule. Wakaenda siku ya pili wanakuja kuangalia ndoo inakupeleka aje? Zile za ndoo. Si ulinionyesha namna inatumika. Si ni kumwaga maji ndani na kudistill na maji inakuwa safi. Bali utafuatilia watafuatilia. So kuna siku niambia Tina natamani sana kuona hao watu. So the third time walikuja walinipata. So hiyo siku ndio okay, the second time wakati walikuja, Oti aliniambia hao watu wanakaa ni kama ni watu wa kanisa. Kwa sababu walikuja wakaanza kunihubiria hubiria. So nikamwambia na nimetamani kuwaona. So the third time wakati walikuja walipata kama Oti yako kazi, mimi ndio nilikuwa. Wakaanza kunihubiria. Wakaniambia wakaniuliza story ya ndoo, wakamaliza wakasema by the way, ndio sasa wakajitokeza vizuri. Sisi ni watu wa kanisa mahali fulani na tunatembea tukihubiri Injili. Kwa hivyo ile ndoo ilikuwa namna ya kufanya nini? Ambapo si mbaya. Sijasema ni mbaya. So wakati watu walianza kunihubiria, mchungaji alisema kwa saa zingine kuwa mtu wa kuuliza maswali. So waliongea wakaongelea wakaongea, nikamwambia okay. Nikamwambia walikuwa watu wawili, ndugu na dada. Natembea wakiwa wawili wawili. Nikamuuliza hebu nieleze wewe namna ambavyo unaelewa wokovu ni nini? Kanieleza wokovu ni kuenda kanisani bla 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 bla. Nikamuuliza na wewe uliokoka vipi? Ndio usema kwamba umeokoka. So unajua niliwaambia waliniambia nyie tutarudi. Wale nilikuwa nawavuna. Maana wakati tulianza sasa kuendelea, akaniambia na yenyewe inakaa ukweli una make sense. But then tuliongea na wao for more than 40 minutes. Mpaka wakapigiwa simu wakaulizwa mko wapi? Nikamwambia tulikuwa mahali tulikuwa tunahubiri bado, lakini wakaniambia tutarudi. Nimesikia kuna maneno mazuri sana. Sasa hao ndio walikuja uinjilisti.
Nani anafaa, wao walifaa wanivune. Lakini tayari walikuwa washaingia box wakasema nenyewe tunafaa tuende tukae chini tena na Biblia zetu tuangalie Biblia vizuri. Kasema, oh, mchungaji alisema ukweli. Usipokaa vizuri haki utavunwa. Pia kuna, sijui kama nitaikumbuka vizuri maana memory yangu haikuangi vizuri sana. Lakini huko hivi karibuni naacha Matthew peke yake. So, unaona wakati anytime unakuwa convicted ndani ya moyo wako ya kwamba sasa nimemwelewa Mungu, jaribu litakuja kwako. Nakumbuka, na usinishangae, mpaka last year ilikuwa mwezi wa 8, mwezi wa 9, around tarehe 3 hapo. Ndio sasa nilisimama kwa ujasiri, yani mimi kivyangu. Nikasema sasa nimeelewa Injili.
Ulijiainisha.
Ehe, asante. Nimejiainisha. Hiyo nitang'ara nayo siku ingine. Na ninaandika chini kujiainisha.
Na hiyo inakubalika kabisa. Mtu anafaa jiainishe mwenyewe.
Sipotee. Eh? So, unajua mtu anaweza shangaa kwani hiyo miaka yote umekuwa ukikuja church? Shangaa tukiwa huko mpaka last year mwezi wa 9. Yaani sasa unaweza simama na ujasiri useme kwamba sasa I can now defend the faith that I have. Na kwa hiyo shetani naye ni shetani tu. Mchungaji anamuitanga shetani. Nakumbuka kuna ndoto niliota ambapo by the way kama hujasimama vizuri unaweza anza kudoubt kile ambacho ulikuwa umejitetea kwamba umekiamini. Nakumbuka mara ya kwanza, acha nirudi kidogo nyuma, kama bado niko nyumbani before nirudi Nairobi. By the way, mchungaji, Mungu akubariki sana. Ni kwa ajili ya ule moyo ambao uko nao. Ni kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu na ni kwa ajili ya kutaka kila mtu ajue ukweli. Mchungaji alikuwa ananipigia simu nikiwa nyumbani, na kila ambacho wakati ambapo tulizungumza na yeye mara ya kwanza haikukaa sana. So kuna siku tulikuwa church, nilikuwa nashiriki Deliverance Church huko kwetu Ushago. So hiyo siku nakumbuka kuna siku mchungaji alitoka, unaona venye unaweza toka, alafu kuna wale ambao walikuwa kwa hiyo church but walitoka. Wao pia ni kama walikuwa washapokea injili ya neema. So ile siku walikuja, unajua sasa walikuja na mtumishi wa mahali pale hayuko. My friend walivuruga kweli kweli. Unasikia kuvuruga. So wakati walikuja nikajiuliza, mbona kile hao watu wanasema ni zinakaribiana na kile ambacho mchungaji alikuwa ananiambia. So nakumbuka baada ya hiyo, ile unaanza kusema kwamba kuna kitu kimoja aliniambia bado haikuwa imeniingia kwa akili. Nilikuwa nasema hizi zingine hata kama amesema lakini hapa bado. Na kwamba alinipea mfano, kuna mchungaji mwingine alijinyonga somewhere mahali ambapo tulikuwa na church kitambo. So akanasema unajua huyo mchungaji hako mbinguni. Pastor. Yaani si unajua kitu ambacho unaipokea for the first time na tunajua mahali ambapo tulikuwa, and we were very strong in faith.
Yeah. Yeah.
Glory to God. So kasema hizi zingine zote nitakubaliana, lakini hapa kwa mchungaji kanisani. Yaani mchungaji aliona tu hakuna mahali kwingine angejinyongea. Alafu hata hapo mbinguni. Hapana. So haikukaa, ilimaliza kitu 2 weeks. Kumwambia shetani anaweza kutembelea. By the way, shetani hana haja na wewe, hana shida na wewe kuokoka. Maana si anajua kwamba Yesu alikufa na akafufuka.
Na alishinda ya.
Na alishinda mauti. Na kwamba kupitia kwa hicho anajua ya kwamba kila mtu anafaa kufanya nini?
Aogopa.
Kuokoka. Lakini napokuja kwa kumjua, kwa kujua kweli, my friend, hapo kutakuwa na battle.
Yeah.
Na kama hauta notice, utajipata kila wakati unatapatapa. So baada ya 2 weeks kuna ndoto niliota. Niliota rapture inafanyika. By the way, mimi hizo siku zote tulikuwa kwa nini sikuwahi ona rapture? By the way, unasikianga eh? Yani wanasemanga wingu la nini? The cloud of angels inaitwa nini na Kiswahili?
Wingu la malaika. Okay. Niliona hiyo wingu la malaika. And unaona na Yesu mwenyewe akiteremka na horse, by the way, vitu zingine. Nikasema sasa najua, nikasikia kelele kumeanzia huko kwa soko. Nilisikia kelele. Kuangalia hivi nikaona yani kabisa kabisa unaona ile it's real. So nikajiuliza, kulingana na kile ambacho ninajua inafaa ifanyike pap pap, sivyo? In a twinkle of what? So nikawa nasema na inafaa iwe nishakuwa raptured according to kile ambacho, mbona naona ni kama though sioni watu wakiwa raptured anyway, but yani ile najua kwamba inafaa ifanyike kwa sekunde, like something of that kind. So nikajiuliza, so nikawa na nini moyoni mwangu, ama mchungaji alinitudanganya. And then okay, hiyo ilipita hivyo, but sikuona yeyote mwenye alikuwa raptured anyway. So hiyo ikawa hivyo. So tena unaona nikawa na tashwishi kile ambacho mchungaji alikuwa anasema na kile ambacho tulikuwa tunaamini, so which is which? Na hiyo kuchanganyikiwa imeanza kuingia. So kwa nini nasema hivyo? Nilikuwa nimereflect huko, alafu ndio nikulete sasa mwezi wa 9 last year. Sijui kama nitakumbuka exactly. Niliona tulikuwa kwa ibada. Tulikuwa kwa ibada. By the way, shetani anaweza kukuletea evidence nyingine ya ujinga. Sio mtu mwingine, nikaona mchungaji. Tulikuwa kwa ibada na kulikuwa yani wacha niseme nguvu za Mungu zilikuwa zinatembea kweli kweli. So nikaona akaitisha malaika. Akasema kwamba nataka muone iko real. So wakati nikuitisha ama nikuita yao? Usijali. Sema tutavumiliana mpaka Yesu arudi, sivyo? Hiyo kama nikuitisha ama nikuita mimi sijui. Aliita malaika. So wakati aliita malaika, unaona hapa kwa gunia hakufika chini. Alisettle hapo. Wakati alisettle hapo, mimi mwenyewe ndio nilitoa unabii hiyo siku. So kile ambacho nilikuwa naongea kwa katika lugha. Nataka uone jinsi ambavyo shetani anaweza kukuletea ujanja. So wakati ambapo nilikuwa nanena katika lugha, malaika akaniambia kwamba malaika hawaneni katika lugha. Which is very true. Malaika hawaneni lugha. Akaniambia ongea lugha ambayo watasikia. Si hapo utakubaliana nacho? Maana unaona ni kama ni kitu real, sivyo? Pastor mwenyewe amefanya hivyo, malaika akakuja. Si mnipatie neno mzuri niweke hapo jamani, mnaniangalia tu. Okay, ni sawa tu. Neema ya Mungu itatosha. So, na akasema wakati nianza kunena naye kwa lugha, akaniambia malaika, yeye mwenyewe akaniambia malaika hawaneni kwa lugha. Ongea lugha ambayo watu watafanya nini? Watasikia. Unajua nabii ambayo nilitoa? Ya kwamba kushuka ni dhambi. Mambo ambayo tumeambiwa kwamba kuvaa manguo, kuvaa, yani kuvaa tu. Hiyo ni dhambi, unafaa uvae manguo venye tulikuwa tunavaa kitambo. Sivyo? Na tukanena kweli na watu wakasikia ujumbe. Lakini mimi mwenyewe wakati nilimaliza kutoa huu ujumbe, nilisema hata kama ni mimi nimeitoa, this is not true. Tumsifu Yesu Kristo. Najaribu kusema nini? Kama hauko well grounded in the word of God, utachanganyikiwa. Maana utaona ile yani the move of the power of God jinsi ambavyo ilikuwa kanisani. Alafu usikie kabisa malaika anakuambia kwamba malaika hawaneni katika lugha, ongea lugha ambayo watu watasikia. Alafu natoa unabii na kile ambacho unatoa kinakinzana na nini?
Na neno la Mungu.
Na neno la Mungu. Si ningetoka hapo kama sijasimama vizuri, ningetoka hapo niseme hii injili ni kama iko na kasoro bado. But wakati mimi mwenyewe niliamka hapo nikasema hata kama ni mimi nimeitoa, it is not true. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa Hivyo najaribu kusema nini? Najaribu kusema kwamba inapokuja kwa neno la Mungu, tafuta sana kujua ukweli na kuendelea katika hilo kweli. Tumsifu Yesu Kristo.
Inaingiana na tukiwa Kangemi pia kuna nabii mmoja kanisani, wa kanisani. So akawa wakati wa ibada watu wakiomba. Sasa alipoanza kunena, alinena muda mrefu. Na baadhi ya vitu ambazo alikuwa ananena ni mtoto akizaliwa wa kiume na wa kike, zile siku wanafaa wakae ndio wareleasiwe kuja church. Unaona? Unaona zinaingiana na kile unasema.
Yeah.
Alikuwa anazungumzia vitu kama hizo za Agano la Kale hivi.
Yeah.
Na alizungumza muda mrefu. Lakini baada ya kumaliza huo ujumbe, unajua huko unaingia. Kwa sababu anaturudisha wapi? Kwa vifuli.
Yeah.
Unaona, anatuweka kwa vifuli, hatuleti kwa nuru.
Yeah.
Hatukuizingatia by the way. Yeah. Na unajua alinena kwa muda mrefu kwa sauti, watu tumenyamaza tunasikia. Sasa tungekuwa ndio unakuta kama mtakuwa hamuna kaufahamu ka neno la Mungu, ni rahisi sana kuacha kile mnafanya na mfuate kwamba Roho amesema. Sababu mtaacha neno mseme Roho akisema sisi tutakuwa nani tupingane na kile Roho mwenyewe amesema.
Yeah.
Sasa unaona mtaachia neno mbaki kwenye maneno ya Roho.
So hilo ni tahadhari kwetu. Tumsifu Yesu Kristo. By the way, kuna vitu zingine ukisikia hata mtumishi, by the way nimesikia mtumishi mwingine mkubwa sana, very famous in Nigeria. Unajua everything in Nigeria is big. So alisema kwamba kuna ufunuo ambao Mungu alimpea ambao hata hakupatia Paulo mwenyewe, mwenye ameandika almost half of the New Testament. Okay, nikisema New Testament wacha niweke hivi, maana tunajua New Testament sio vitabu. Haleluya. Ehe, hiyo tutakuja tufundishwe hapo mbeleni na mchungaji. So ziko katika somo ambalo tumeendelea nayo. Yeah, so tutaelewa. So alisema kwamba kuna ufunuo ambao unajua hiyo kitu ya kwanza, unajua umeleta attention ya watu kwako, ya kwamba we kile ambacho hata Paulo mwenyewe hakupewa. So si watu watamwamini, lakini kwa kuamini kule ni kufanya nini? Ni kupotoka. Haleluya. Yeah, so tuwe very keen na tuzingatie sana kile ambacho tunafundishwa. Haleluya. So tulisema kwamba hizi points ziko dependent, yani zinategemeana. So huenda nikieleza inaweza kuwa kama summary ya kitu kimoja. So tutaangalia number 2 siku ya leo, context. Number 2, point number 2, context. Alafu tutaandika. Leo naona kimeumana kidogo, lakini ni sawa tu. The Bible is a contextual book. The Bible is a contextual book. Ni context, alafu unaongeza tu TUAL. The Bible is a contextual book. Therefore, in interpreting the Bible, the Bible is a contextual book. Therefore, in interpreting the Bible, there is the rule of pretext. There is the rule of pretext, comma, there is the rule of pretext, comma, post-text, to understand the context.
The Bible is a contextual book. Therefore, in interpreting the Bible, there is the rule of pretext, comma, post-text to understand the context. So, nikijaribu kueleza, Biblia ni kitabu cha kimuktadha. Kisema hivi kwa sawa? Ni kitabu cha muktadha. Aha. Biblia ni kitabu cha muktadha. So, ili ukaweze kuelezea kuna sheria, rule, kanuni. Okay. Kuna kanuni ya pretext na posttext. Sina maneno ya kuelezea lakini nitaeleza hivi. Ya kwamba okay, wacha nitumie ile nini ambayo tumezoea. Kuna hii tabia tunasema kunyofoa maandiko. Tulisema kwamba hakuna preferred verse kwa Biblia. Biblia yote inafaa isomwe kwa yote kwa jumla, sivyo? Ili tukaweze kuelewa. So mfano, wakati ningeendelea kupeana mfano tutaelewa. So mfano unataka kusoma ndio tuelewe pretext na context. Okay. So tufungue, maybe tufungue tu John 1. Ni mfano tunapeana. Usiandike hiyo kwa nini yako, but unaweza andika, okay. Ni mfano napeana. So mfano ninataka kusoma Biblia yangu. Nimefungua John 1, alafu nimeruka nikaenda verse 9. That was the true light which lighteth every man that cometh into the world. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Hiyo ndio kunyofoa. Yaani nimetoka huko nimekuja nika. So ili kuelewa kile ambacho Yohana anazungumzia, hii true light, ili nielewe ya kwamba ni nini ambacho anakizungumzia, itabidi nirudi pale juu. Nianzie John chapter 1 verse 1. Niki mpaka, okay, pretext ni hapo tumesoma verse gani? Verse 9. So pretext ni kuanzia hapo verse 1 mpaka verse 8. Na sisemi ya kwamba strictly ni hivyo, maana unaweza pata kwamba hata huenda kile ambacho kilikuwa kinazungumzia iko kwa the previous chapter. Mfano tu ninapeana tuelewe pretext, maana sijui maneno ya Kiswahili ya kuweka hapo. And then post text ni kuanzia hapo mahali penye nimenyofoa nikiteremka chini. Hiyo ndio kusoma katika muktadha ili kuelewa context ya kile ambacho. Yes, mchungaji.
Ni sawa na kusema hapa kwenye tumesoma Yohana 1:9.
Yeah.
So muktadha manake unarudi, unasoma mistari ya nyuma alafu unasoma mistari ya mbele. So wakati mwingine unaweza ukapata maana yake hata before ufike mbele.
Amen.
So kama utapata kile ulikuwa unataka, so siwezi enda mbele tena.
Yeah. Yeah.
Mradi nimepata. Sasa narudi nyuma na niende mbele mpaka nipate. Nisipopata itabidi nisome either chapter yote full ndio nielewe.
Yeah. Hapo siongei. Hiyo tu ndio nilikuwa nang'ang'ana kusema. Tumsifu Yesu Kristo. Ni mistari ya mbele na mistari.
Na nyuma
We, okay. Sawa tu. Tuendelee kuandika. A verse must be understood within its surrounding sentence. A verse must be understood. A verse must be understood within its surrounding sentence. Na wacha niseme hivi kabla niendelee. Wakati mwingine tulisema kwamba mchungaji huwa anapeana njia mzuri sana ya kuandika notes, maana yatakwambia andika, sivyo? Na naomba kwamba nikisema uandike na kile ambacho nimesema haujakielewa. Wakati ambapo tunafafanua ama wakati ambapo maelezo yanatolewa, kama mfano ambavyo mchungaji amepeana sahihi, unafaa uandike hiyo jinsi ambavyo mwenyewe utaelewa.
Sawa sawa. Mchungaji ataelewa tu. Alisema siku moja atachukua vitabu, ataangalia notes. Mimi yangu kikiumana kimeumana, sivyo? Yeah, so naomba kwamba wakati ambapo tunatoa maelezo, maana huwa tunaelezea kile ambacho tumesema kiandikwe. Inaweza kuwa haujaandika kile nimesema andika, lakini wakati naomba kwamba wakati ambapo tunatoa maelezo, chukua maneno ambayo na ukue keen, chukua maneno yale uyaandike chini, sawa sawa, na itakuwa vizuri kabisa. So nilikuwa nasema hivi, a verse must be understood within its surrounding sentences, sorry, comma, ongeza ka s mwisho, maana sio sentence, sentences, paragraphs. A verse must be understood within its surrounding sentences, comma, paragraphs and chapters. So paragraphs ni aya, chapters ni sura ama mlango, sentences sijui. Sentensi. Hey, thank you. Andika hapo sentensi. Kwa hivyo niseme hivi sasa, verse, Matthew, verse, mstari. Okay. So nasema hivi, mstari wa maandiko lazima ieleweke. Glory to Jesus. A verse must be understood within its surrounding sentences, paragraphs and chapters. So tumeambiwa verse ni mstari. So mistari ya maandiko lazima ieleweke katika maeneo ya sentensi yake. Aha, na aya ambazo zimetumika na sura ambazo zimetumika. Sawa sawa. Sijui kama imeeleweka. Yeah, so maana Biblia, okay, tunaelewa Biblia kitambo haikuwa na chapters and all those things, sivyo? But wakati ambapo translators ili tukaweze kuleta ile ease ya kusoma, iliwekwa into chapters na kuna paragraphs pia, sivyo? Yeah, so mistari lazima ieleweke mahali ambapo iko, mahali ambapo imewekwa. Maana tulisema kwamba wakati ambapo tulisema kwamba mistari ama maneno ya Biblia iko na uhai wakati ambapo iko katika environment yake. Environment tunaelewa. Wakati ambapo iko katika environment yake. But once umeitoa katika hiyo environment, hilo neno linafanya nini? It dies. Inakosa, inapoteza maana.
Inakosa uhai.
Asante. Inakosa uhai. Sawa sawa. Yeah, so hivyo ndio nilikuwa najaribu kusema. A scripture only has life within its environment. Hiyo nimesema. Hiyo ni in bracket its context. A scripture only has life within its environment. In bracket, its context. A scripture only has life within its environment. In bracket, its context. Comma, once you remove a scripture or verse, once you remove a scripture or verse from its environment, it loses life. Inapoteza uhai. Inapoteza uhai. A scripture only has life within its environment, in bracket its context. Once you remove a scripture or verse from its environment, it loses life or dies. Yani inapoteza uhai. This is hapo kando tuweka kakadashi hivi. This is Literary context ama inaitwa muktadha wa fasihi. Okay, kwa context kuna mambo mawili tutaangalia. Ya kwanza hiyo nilikuwa naelezea inaitwa muktadha wa fasihi ama literary context. Sawa sawa. Literary context ndio hiyo inaitwa muktadha wa fasihi. Chenye tulikuwa tunaongelea hapo juu. Eh?
Oh, inafaa kuwa muktadha ya kawaida hiyo literary, kwa sababu fasihi ni literature.
Muktadha wa kawaida.
No, yani literary ya kawaida.
Okay. Wandika literary context. Ama muktadha wa okay, tuko na nini? Muktadha wa kitamaduni pia. Okay, hii ya Kiswahili nitarudi kuangalia vizuri. Sawa sawa. Yeah. So, mfano kuna wakati ambapo mchungaji alitupatia mfano mzuri. Wakati ambapo mtu amekuandikia barua. Wakati ambapo mtu amekuandikia barua, so ukaanza kusoma barua katikati. Ukisoma barua katikati, hautaelewa kile ambacho huyu mtu anajaribu kusema. Na nitupea mfano mzuri. Mfano mlielewana na mtu kuna mahali mnafaa muende. Alafu wakaanza kusema jinsi ambavyo tulikuwa tumeelewana, mfano tu. Jinsi ambavyo tulikuwa tumeelewana, imefika mahali nikaona sitakuja. So umefungua ukaona nimeona sitakuja.
Ya sita.
So wewe ukajam, haujamaliza ujumbe, ukajam. Kumbe hata tulikuwa tumeona ovyo kabisa. Hata amenipotezea muda, nimemgoja sana. Kumbe hapo chini amekwambia kwamba lakini kile ambacho ilikuwa kinizuie, mfano nimekitatu, kwa hivyo niko njiani ninakuja. Na wewe ulikuwa umeshajamu umeenda. So unaona kwamba haujaelewa kile ambacho mtu alikuwa anataka kukuambia. Sivyo? So mfano mzuri mwingine niliona kuna post mchungaji alipost. Aha. My July is perfected. So nataka tu iangalie tu kidogo tu. Nilikuwa kwa ehe. By the way, hiyo maandishi ni refu. Ni marefu ama ni refu? Hiyo maandishi ni marefu. Na kuna kitu kilinivutia wakati ilimaliza kusoma kuandikwa. Imagine bado na scroll tu, sijafika mwisho, natafuta mwisho. Alisema rudia mara ngapi? Yeah? Mwenye amepata mwisho wake anisomea hapo chini chini aliandika hapo. Hiyo kurudia mara 7 na uombe sawa sawa na maneno ya
Sema soma mara ya kwanza, rudia tena mpaka mara ya saba. Ukishaelewa tengeneza muda, omba sawasawa na haya maneno ya kinabii.
Tumsifu Yesu Kristo. Sio text ni refu sana. Kuna maagizo yamepeanwa mwisho.
Yes.
Hello. Okay, hata katikati pia, by the way mimi sijamaliza kuisoma. Sasa hata sija But kuna kitu nataka uone hapo ndani. Kudeclare ni vizuri kabisa, sivyo? Perfect. Lakini je, maagizo ambayo yako pale ndani, maana unajua mtu atasema kwamba oh, ilitumwa, ilitabiriwa, nikaamini na sikufanya nini? Sikuona matokeo. Hello. Kuna maneno tu niliona ndani yalinifurahisha. Aya, kuna mahali inasema hivi, if Netflix knows you better than your Bible, we need to talk. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
If your Netflix knows you better than your Bible, we need to talk. Kuna nini ya kucheka hapo? This month, read more scripture in number 1. Study deeply. Don't just declare. Study. Kuna maagizo yako ndani. Read more scripture, study deeply, hear God clearly. Aya, tena ukiteremka mahali. This month, reconnect with God. Pray more. Worship deeper. Hello.
Amen.
Kuna kitu kingine pia. Somewhere, somewhere, where is it? 7 ways to move forward in the seventh month. Sijui kama unaona hapo. 7 ways to move forward in the seventh month. 1, pray aggressively. Deal with distractions. Set clear goals. Be consistent. Walk in faith. Watch your words. Stay connected to godly people. Stay connected to godly people. Hallelujah.
Amen.
Okay, nilikuwa jaribu tu kusema mambo ambayo yalinivutia ndani ya hiyo nini. So, mfano mtu ambaye ukikuja hapa juu, mahali text inaanzia 10 things you should know about July, the seventh month of the year. And then usome hapo juu peke yake, ukienda this month of divine completion, this month is a month of rest after storms. July speaks of perfection. July is a month of completion of harvest and heaps. Si hayo maneno ni mazuri sana. Yanavutia sana. Nimesema kudeclare si mbaya. Lakini mtu akisoma hapo na usipomaliza kule chini, halafu Julai ishe, nini itakuja kwa akili yako? Tulidanganywa. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna wakati sijui ni Pastor Matthew alikuwa anafundisha kwa hiyo nini, anasema kwamba watu wengi wanataka kuona matunda ya wanisaidie venye ulisema. Wanataka kuona matunda ya ministry ama inaitwa nini? Lakini they don't want to labor. Sijui kama ni wewe ulikuwa ndani ama nilisoma somewhere, sijui.
Yes, ukiongelea kuhusu training, nilisema watu wengi wanatafuta matunda ya training
Yeah. Matunda ya training.
lakini hawataki training.
Hawataki training. Yaani they don't want to labor. So unajua hapa ni kuja tu kusema amen. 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 Lakini unasahau kuna maagizo ambayo umepewa pale. Yaani uombe ni kama hujawahi omba. Na kuna mambo ambayo pia umeambiwa uepuke nayo. Study your Bible. Netflix yako isikujue zaidi ambavyo Biblia yako inafanya nini? Julai ikiisha, oh, hata tujaona kitu. Oh, lakini shida ilikuwa wapi? Haukusoma katika muktadha wake. Haukuzingatia Maagizo ambayo alifanya nini? Yalipeanwa. So, nilipeana tu mfano, nilikuwa katika muktadha. Haleluya.
Na ingine mfano inasema leave behind offense.
Ndio nilikuwa natafuta. Iko, sijui iko exactly hapo, kuna hiyo pia nimemiss. Nimetafuta hapa sijaiona.
Namba 10. Yani inasema July is a prophetic gate, the second half.
I'm almost there, I'm almost there. Yeah, good.
Hapo chini chini.
Leave behind offenses, laziness, bitterness, delay mentality.
Alafu carry.
Eh? And then you carry what? Ukisha leave behind, then you carry something with you. Carry fire. Carry faith. Carry focus. And carry discipline. Oh my. I love that. Yani, baada ya mwezi wa 7, leo ni tarehe 5. Hata nimeshtuka, sikuwa najua ni tarehe 5 anyway. Tumebakisha wiki ngapi? Around 25 days. Julai wacha iishe. Lawama zimeanza. Lakini ni nani haku play part yake? Mimi na wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo kila wakati, don't just read, read to understand. Kitu ikipostiwa, chukua muda wako usome vizuri, uelewe vizuri. Sisemi ya kwamba huwa tusomi vizuri. Tafadhali, tulisema tukiongea, sikiza kile nasema, sio kile unataka kusikia. Na kusi. It is very important. Very, very important. Sikia kile najaribu kusema. Sisemi ya kwamba huwa tusomi. Sisemi ya kwamba huwa uzingatii. Lakini tunahimizana ya kwamba wakati ambapo imepostiwa, soma, usisome ni kwa ajili ya kumaliza. Soma ni kwa ajili ya kuelewa. Na kama kuna maagizo yamepeanwa, fuata hayo maagizo na tutaona matunda yake. Tumsifu Yesu Kristo. Ya, nikimalizia, nimemaliza. Sasa tutaendelea zaidi hapo. So kuna wakati ilikuwa kwa ibada ya baadaye sikuwa na kuna hiyo wakati nilisoma hiyo point nikarudia tena, kuna prayer points ambazo mchungaji alipeana kwa mkesha ya viongozi. Hiyo mkesha sikuwa. So wakati ambapo nilirudi pale, kuna point niliona prayer point namba 5 ya kwamba tunaombea uponyaji kanisani na watu ambao pia wamekuja kanisani, ya kwamba kuna watu huwa wanakwazika kanisani. Baadhi kuna vitu zingine huwezi jua mpaka ile siku itakufanyikia wewe mwenyewe. So yani najaribu tu kusema elewa kile ambacho najaribu kufanya nini namaanisha, sio kile usi superimpose nini yako kwa kile ambacho ninasema. Nikupe tu mfano nikimalizia. Kuna siku the last time Pastor Tia akihubiri on a Sunday. Baadaye unaweza kuja ukiwa kanisani ukiwa sawa kabisa. Lakini ukwazikia, sikuwa ninajua. Hiyo ndio siku. Na by the way, kama uko kanisani au uko kwa ibada na kuna kitu ilifundishwa, tafuta sana kujua ni nini kilifundishwa. By the way, kama singe revisit hilo somo, hiyo siku ningetoka nikiwa empty. Maana nilikuja tu nikiwa vizuri, mimi ndio nilibeba Biblia yake nikaleta hapa. Si ni mimi nilibeba nileta Biblia. Halafu sasa nimekaa chini, naona huyu mtu huku naelekea ni wapi? Baadaye nilikwazika nikiwa kwa ibada na nikasema ni kweli. Mtu unaweza kwazika ukiwa hapa na sio kwamba ulikuja kama umekwazika. So kuna maneno alikuwa anaongea ya kwamba wakati ambapo tunawasilisha neno la Mungu tuwasilishe kwa maneno mepesi. Nataka nikwambie vile shetani huwa anafanya kazi. Tuwasilishe kwa maneno mepesi, kwamba Biblia sio textbook. Naona naangalia pole pole niko zile za kwani huyu jamaa anaelekea wapi? Sasa nimekaa pale namwangalia pole pole kwa zile za oh, so nikaanza yani unajua sasa unajisemeshanga. Okay. Okay, unajua Utia alilelewa Nairobi. So yeah, anajua Kiswahili. So niko zile za unajifanya kwa sababu unajua Kiswahili. Okay. Endelea tu kujifanya. Sasa Chenye nafundisha. Kwani chenye nafundisha na chenye unafundisha ni the same thing. Wewe ningekupea ile nafundisha, wewe ungeeleza kwa Kiswahili mzuri. Na unajua nimekaa pale nakwazika tayari. Sasa unajua wakati alimaliza akasema tusimame tuombe. Sasa nikasikia sauti ikiniuliza, na wewe? Kwa ile somo niliambia mchungaji ulinitumia hiyo ya mkesha viongozi. So nilipitia vizuri na nikaandika notes vizuri kabisa. So nikakumbuka ile point, ilikuwa point number 5. Nikakumbuka vizuri sana. Unasikia wale ambao unakwazika kanisani. Sasa wewe si unaona unakwazika kanisani. By the way, ilikuwa amalize nimuite nje. Yaani by the way nilikuwa nawaka ndani yangu iko zile za oh. Hebu maliza kufundisha hapo. Hata sitaki tu nini kwa nyumba juu atakuwa ameenda kazi. Bado alikuwa security if I'm not wrong. Nimuite nje nimwambie yani kabisa kabisa ulikosa kitu ya kusema ukaona ukuje uniongelee. So na kutafakari. Kitu kanikuja, imagine tangu uanze kufundisha hata hajawahi download fundisho lako hata moja akapitia. So are you not being stupid? But then niliambia shetani fanya hivi. Eh? Hebu songa mita mingi sana mbali na mimi, I want to worship God. Unaona? Cause baadaye wakati nilikumbuka ile point na kwamba ilikuwa imefundishwa, Mungu huwa anajua. Na ndio maana kila wakati tafuta sana usikose katika ibada. Maana najua kwamba kile unasikia watu wanasema kwamba oh, kama sikuwa hiyo haikuwa yangu. Mungu anajua kwamba you are supposed to be there. Si leo sasa hivi tunaendelea kufundisha. Mtu ambaye hayuko mahali hapa, Mungu atamhudumia peke yake. Mungu ana expect uwe uko mahali hapa. So hata kama imefundishwa in your absence, ni wewe ufanye nini? Utafute kile ambacho kilifundishwa na ukifanyie kazi. My friend, hiyo siku kama singepitia ile somo, by the way nilijiuliza na leo ningekuwa mgeni wa nani? Na kwa niliambia shetani fanya hivi. Eh? Pita mbali kabisa na mimi. Nilisikia niko relief. By the way hata sikumuuliza, sikumuita, tulienda tukaongea vizuri akaenda kazi. Na hata sijawahi muuliza mpaka leo. Lakini nilikuwa ninawaka na uko katika ibada. Hallelujah. So tutaendelea kuanzia hapo. Nitazingatia sana. By the way. Najua kwamba mambo ni mengi. Lakini wakati ambapo uko katika ibada, ambia Mungu akusaidie kuconcentrate. Maana wakati mwingine unapata kile ambacho ulikuwa ukisikie ukiwa tu distracted kidogo, ndio hata distraction, kuna distraction watu wanapokuwa kanisani, kunakuwa na mambo mengi. Na hayo mafundisho ya kwangi tu ya viongozi peke yake. Maana kuna mambo mengi ambayo yanafundishwa mahala pale, si ya kwamba ni ya viongozi. Inakusaidia mimi na wewe ambaye ni washirika pia. So usione tu nini hapa pale limeandikwa kwamba leaders kesha alafu ukapita, hiyo ni ya viongozi, no. Chochote ambacho kinafanyika mahali hapa na unapokuwa katika ibada na kusi ya kwamba ambia Mungu nisaidie kuconcentrate. Maana distractions wakati mwingine zinakuwa mingi. Ninajua kwamba changamoto zinakuwa mingi wakati mwingine. Sisi kama binadamu tunakuwa overwhelmed. Lakini nguvu za Mungu ziko ni kwa ajili yetu. Na neema ya Mungu ipo ni kwa ajili yetu. Hallelujah. So jaribu sana kuconcentrate. Maana it is so painful ya kwamba umekuja katika ibada. Imagine kile ambacho ulifaa ukipokee, you are here. Si ya kwamba hauko, lakini kimekupita. Lakini ulikuwa hapa hapa tu ambapo ulikuwa uhudumiwe. So unaona unakuja unakutanika ama unakusanyika ni kwa ajili ya hasara. Tumsifu Yesu Kristo. Na tutaki tukusanyike ni kwa ajili ya hasara. Tunapokusanyika tupate faida. Haleluya. Amen. Nitakomea hapo kwa leo. Acha niseme asanteni sana ni kwa ajili ya muda wenu na pia ni kwa ajili ya kunisikiza, na tunaomba na kupokea kwamba kazi njema ambayo Bwana alianzisha ndani yetu ya kwamba anaikamilisha. Amen, amen and glory to the Almighty God. Amen. Karibu sana mtumishi wa Mungu.